Kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji mali kwa utulivu, kwa usalama na kwa amani. Na kama ambavyo nimesema katika maeneo mengi, mipango yetu yote ikiwemo dira nzuri sana ambayo imeandikwa tena kwa njia ambazo ni shirikishi sana, ambazo zimeshirikisha wananchi makundi mbalimbali, hatuwezi kuifikia kama hatutakuwa na uhakika wa ulinzi na usalama katika nchi yetu. Ni dhahiri kuwa Mheshimiwa Rais ameweka juhudi kubwa, na juhudi hizi zimekuwa zikileta manufaa makubwa kwa wananchi na kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Na leo upatikanaji wa boti za doria ni sehemu ya jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka, akionesha utekelezaji kwa vitendo wa dhamira hiyo njema, na sina shaka kuwa boti hizi zitakuwa mwarobaini wa changamoto mbalimbali za kiusalama na za kimazingira katika bahari yetu. Masuala ya kiusalama kila wakati yanaenda yakichukua sura mpya, na niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote kuwa washiriki wa kwanza wa kulinda nchi yetu, kuwa washirika wa kwanza wa kudumisha masuala ya usalama, kulinda nchi yetu na kudumisha masuala ya amani ndani ya nchi yetu. Serikali itaendelea kuweka mkazo katika masuala haya ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya shughuli zao za kila siku za kiuchumi wakiwa na uhakika wa masuala ya amani, ulinzi na usalama. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imezungukwa na bahari na maziwa makuu katika pande zote. Kadhalika, kwa nyakati mbalimbali maeneo hayo ya mwambao wa bahari na maziwa yamekuwa yakikumbwa na viashiria ambavyo ni hatarishi kwa maisha pamoja na mali za Watanzania, viashiria vya hatari katika shughuli wanazozifanya, kama tulivyotoka kumsikia mwenyekiti wa kamati akielezea. Kwa hiyo mradi huu umeanzishwa kwa lengo la kupambana na vitendo vya kihalifu katika bahari, na hivyo basi mradi huu ni chachu ya kuimarisha mapambano haya ili kuweza kuongeza jitihada za kuzuia ama kupambana na vitendo vya aina hiyo vikiwemo uhamiaji haramu, uharamia, usafirishaji wa madawa ya kulevya pamoja na biashara haramu ya binadamu. Lakini vipo vitendo vingine pia ambavyo vinahusisha utoroshwaji wa maliasili, uvuvi haramu, lakini pia hata unyang'anyi wa mali za wavuvi kama ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ameliongelea vizuri. Kwa ni ukweli usiopingika kuwa rasilimali nyingi zilizopo katika ukanda wa bahari ya Hindi na maziwa makuu zinahitaji ulinzi dhidi ya shughuli hizi nilizozitaja. Hii ni hatua mojawapo ambayo serikali inachukua kuweza kuwahakikishia wananchi kwamba tutakomesha vitendo vyote hivi nilivyoviorodhesha na kuwafanya wafanye shughuli wakiwa na uhakika wa usalama wao pamoja na mali zao. Maelezo ya mradi huu yanaonyesha kuwa pamoja na ununuzi wa boti za doria ambazo leo tumekusanyika kushuhudia uzinduzi wake, lakini mradi huu umekuwa na manufaa makubwa mengine yakiwemo kutoa mwongozo wa kitaifa wa kukabiliana na vitendo vya kihalifu katika bahari pamoja na maziwa makuu. Lakini pia kumekuwepo na kuendesha utaratibu wa kuendesha kituo cha kitaifa cha pamoja cha operesheni na kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani kupitia mpango maalum wa mafunzo, ujenzi wa miundombinu ya kukaushia samaki na kutoa mafunzo kwa wakulima wa zao la mwani na ujenzi wa kaushio pamoja na ununuzi wa mashine za kusaga mwani katika wilaya ya Mkinga kule mkoani Tanga. Kwa hii ni hatua kubwa ambayo kama nilivyosema haijaishia tu kwenye boti, lakini ni mradi ambao unaenda sambamba na hatua zingine ambazo zina manufaa makubwa. Niwashukuru kwa mara nyingine wadau ambao tumeshirikiana nao. Kama ambavyo mnafahamu kwamba hatua ya maendeleo tuliyoifikia imetokana pia na ushirikiano pamoja na michango ya washirika wetu. Hivyo basi nitumie fursa hii kipekee kurudia tena kushukuru serikali ya Japan, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa ufadhili wa mradi huu. Japani tumeendelea kushirikiana nanyi. Nakumbuka tulikuwa na mradi mwingine kule Ziwa Tanganyika. Nakumbuka mradi mmoja ni wakati huo nikiwa waziri wa fedha kulikuwepo na jambo la aina hiyo, lakini pia na wenzetu Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa. Serikali inawahakikishia kuwa tutaendelea kushirikiana nanyi pamoja na wabia wengine wote wa maendeleo kama ambavyo tumekuwa tukifanya ili kuweza kuhakikisha kuwa tunaifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi kwa kuleta maendeleo ili wananchi waweze kuishi maisha yaliyo bora kama ilivyobainishwa katika dira yetu ya maendeleo, Dira 2050. Vile vile nitumie nafasi hii kutoa shukurani kwa nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuiletea nchi yetu maendeleo. Michango yenu yote ni ya thamani sana na kila mmoja kwa nafasi yake, na hakika imekuwa chachu katika maendeleo ya Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na SADC. Kama mnavyojua, Tanzania ni lango la nchi nyingi zikiwepo za Afrika Mashariki na zile za SADC. Hivyo usalama wa raia pamoja na mali zao unawahusu pia wale wote wanaotumia lango hili kibiashara. Ninyi mnakumbuka katika maeneo mengi, mtu kabla ya kuamua apite njia gani huwa anajiuliza kwanza kuhusu usalama wa njia hiyo anayotaka kuipitia. Kwa hiyo leo hii kuimarisha usalama wa baharini utawafanya watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam, watumiaji wa lango hili katika shughuli za uingizaji wa bidhaa wawe na uhakika zaidi wa kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Nikiwa naelekea kumalizia, nitoe msisitizo katika maeneo machache. Eneo la kwanza, kwa kuwa serikali imeanza maandalizi ya bajeti ya serikali ya mwaka 2026 2027, 2026 2027, wizara na taasisi zote 2027 2028, wizara na taasisi zote katika matumizi ya boti hizi za doria tuanze kutenga fedha ili kuwezesha zile doria, yale mahitaji yanayoweza kutumika katika doria yasikwamishwe na masuala ya kibajeti. Ninakopita kule kwenye ziara nikutana na changamoto. Mheshimiwa Rais amenunua ambulance za kisasa kabisa, zingine ni moving ICU, ambulance za kisasa ambazo ni a moving ICU, na zingine ni ambulance za kisasa ambazo ziko kwenye ngazi za wilaya na halmashauri zetu. Lakini mgonjwa akizidiwa, gari linakuwepo halina mafuta, wanaanza kuhangaishana, yule yule aliye mgonjwa arudishwe kijijini, wakaanza kuchangishana ili wapate mafuta, huku ambulance ipo. Sasa hii inakinzana na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kuokoa maisha ya Watanzania, kwamba panapotokea dharura gari liwe lipo na liwe tayari kumwaisha mgonjwa. Hivyo hivyo na kwenye masuala haya ya doria, lakini pia na masuala ya uokoaji. Vyombo hivi vinapokuja, basi sekta zetu zihakikishe kila wakati zina bajeti na zina akiba ya fedha ya mahitaji punde panapotokea jambo hilo, ili tuweze kuhakikisha kwamba vitendea kazi hivi havikwamishwi na mahitaji mengine ya kifedha ambayo yanahitaji ukamilishwaji wa utekelezaji wa majukumu kwa kutumia vitendea kazi hivi. Wasimamizi na watendaji wote watakaohusika katika uendeshaji wa boti hizi, hakikisheni boti hizi zinatunzwa na kufanyiwa matengenezo ya mara kwa mara kama ambavyo imeelekezwa kitaalamu. Tuna maeneo mengi tunapata vifaa vizuri, lakini tunapata changamoto ya kuvitunza. Kasi hii ambayo tumeelezewa hapa, hizi ni boti za kisasa za mwendo kasi. Sasa ili zisigeuke hatari, lazima ziwe kwenye uangalizi, zikiwa zimetunzwa na zikiwa zinafanyiwa matengenezo kama maelekezo ya kitaalamu yanavyotaka. Lingine, matumizi ya boti hizi zizingatie vipaumbele ambavyo vimeainishwa katika mwongozo wa kukabiliana na vitendo vya kihalifu na miongozo mingine. Wizara na taasisi zote mtambuka, kila moja isimamie kikamilifu utekelezaji wa majukumu yaliyo katika dhamana yake ili pasiwe na mwingiliano wa majukumu. Lakini tuwe na ushirikishwaji mkubwa wa pande zote za muungano ili kuziba chochoro zozote ambazo zingeweza kutumika na wahalifu. Tukiwa na ushirikiano mzuri kwa pande zote za muungano na tunavitendea kazi, ni dhahiri hapata kuwepo na mwanya wa wahalifu kupenya katika eneo hili tunalolilenga. Wizara na taasisi zote zinazohusika na utekelezaji wa majukumu katika kituo cha kitaifa cha pamoja cha operesheni zipeleke wawakilishi wote wanaohitajika katika vituo hivyo. Na kwa kweli jambo hili lilishatolewa maelekezo na nilipata taarifa kwamba bado halijatekelezwa. Sasa nielekeze ndani ya wiki mbili tuwe tumekamilisha utaratibu huo ili kituo kianze kufanya kazi mara moja na kuleta tija iliyokuwa imekusudiwa. Hii mambo ya utekelezaji kwa kumbukumbu namba ya barua kuwa tulishatekeleza, tumeandika kumbukumbu namba, hawa watu wafanye hivi, hii sio nzuri. Mheshimiwa Waziri, tupate taarifa hawa watu wakiwa wamesharipoti, hawa watu wanaotakiwa kuwa katika kituo cha pamoja ili majukumu hayo yaweze kutimizwa. Mwisho, nirudie tena kuwashukuru wadau wote waliowezesha kufikiwa kwa mafanikio haya, na sina shaka tutaendelea kuimarisha ushirikiano huu katika jitihada zetu za ulinzi na usalama, lakini pia na kukuza uchumi unaotokana na mazao yanayozalishwa katika sekta hii ya uchumi wa bluu baharini pamoja na kwenye maziwa, ili kuwaletea ustawi ulio mkubwa wa wananchi wetu wa Tanzania na nchi majirani wanaotumia lango hili. Asanteni sana, na kwa sasa niko tayari kwa ratiba inayofuatia. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba makofi mengi sana kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu urudi kwenye kiti chako tukishuhudia.